Songea.
Rais mstaafu Alhaji Alli Hassan Mwinyi amewataka Watanzania kuendelea kuvumiliana katika tofauti zao za madhehebu na dini ili kutunza amani, kwa kuwa kushabikia tofauti hizo kunaweza kulitumbukiza taifa katika machafuko ambayo yanaweza kuleta athari kubwa zisizoisha.
Alhaji Mwinyi ametoa rai hiyo wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu jijini Dar es Salaam wakati wa kutoa zawadi na kuwakirimu washindi wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi ya Istiqama ya jijini Dar es Salaam. Amesema nchi za Iraq, Syria na Yemen ambazo hivi sasa hazikaliki kwa vita na mauaji yasiyoisha zinatokana na makundi ya Kiislamu ya Shia na Suni ambayo yameshindwa kufuata mafundisho ya Kiislamu na badala yake yametanguliza tofauti na maslahi yao na kusababisha machafuko katika Mashariki ya Kati.
Iraq, nchi ya Kiislamu, nchi ya Harun Rashid, kwa kuwa kuna Sunni na Shia hakukaliki, na hivyo hivyo sehemu kubwa ya Mashariki ya Kati kuna vita ya msuguano, watu wanauana, vita havichagui watoto, wajawazito, wakongwe, vijana, wanauana kisa dini.
Aidha, Alhaji Mwinyi amewataka Waislamu kuhubiri kwa kuzingatia mafundisho ya Kiislamu na kuacha kuwalazimisha wasiokuwa Waislamu kuingia katika Uislamu, badala yake waendelee kuwashawishi kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza katika Qur'ani tukufu.
Tunajua zaidi kuliko Qur'ani, la ikraha fi din, hakuna kulazimishana. Wanaolazimishana ndio hayo tunasikia masafari Mashariki ya Kati. Ndugu zangu, tuishi katika nchi yetu kwa salama na amani na utulivu.
Mwenyekiti wa taasisi ya Istiqama Seif Ali Seif amewaonya vijana kuacha kujiingiza katika makundi ya sofaa ili Tanzania iendelee kuwa nchi ya amani.
Sasa hivi mnapata maadili ya muhimu katika msingi wa maisha yenu. Naomba tutunze hii amana. Hii amana kwa ajili ya maisha yenu, hii amana kwa ajili ya sifa ya nchi yetu, na hii amana itakuja kwa kuweza kulijenga taifa letu kuwa taifa imara. Tumeona mifano mingi. Hii dini yetu ni dini ya kijamii, inajenga misingi ya kujenga upendo, mshikamano, umoja na kuondoa matatizo yaliyokuwepo kwenye jamii.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Kibwana Dachi.